Shangazi,
Yes.
Merry Christmas.
Merry Christmas to you.
Guy, nimeona umeachwa peke yako kwa hizo maploti.
Ati?
Jackson, hebu ongea na shangazi.
Shangazi, mambo.
Poa.
Hebu karibisha mdomo kwa mouthpiece.
Ati?
Unatusikia vizuri?
Nakusikia hata niweke basi loud.
Ehe, very nice. Sasa shangazi, habari yako?
Nzuri.
Habari ya madays.
Niko poa tu.
Sasa shangazi, tangu tuongee ile siku mam, unajua tumekuwa tukijaribu kufanya content although hazijakuwa zikienda viral, wanaona tu watu wadogo. Hata juzi nilikuwa kwa TikTok, nilienda mahali nikakuta msichana mwingine ako TikTok kwa jina Raha Fulani Amazing. Raha Fulani Amazing alikuwa kwa TikTok akiongelelea story na wasichana wa Gulf. Nikapanda tukaanza kuongea, nikawaelezea kuhusu msichana fulani anaitwa Shangazi na ako na shida na ni msichana mwenzenyu, na nimeona mnaongelelea story kama za wasichana wa Gulf. So nimekuja hapa ili tuone kama tutamsaidia, ako kwa shida, na wakanipatia chance nikaongea na nikawapatia wengine pia nikawapea namba ya simu pale, wakasema watakupigia, wengine wakapromise watakutumia kakitu. Sijui kama kuna mtu yoyote ashai kutumia kitu ama ashai kupigia simu hata akakwambia ati wamepata namba kutoka kwa Jackson. Ushawahi?
Ni mmoja tu huyo raha fulani ndio alinipigia kwa WhatsApp.
Raha fulani.
Na alitumanishia pesa, alitumanishia do kiasi, alafu akaniambia sasa watu wengi wamefungua nini TikTok account ya jina kama yangu, ndio nikamtumia hiyo namba yangu, nikamwambia in case arudi live aonyeshana account yangu ni gani, juu mara nyingi niko network ya kuingia TikTok ni ngumu sana.
Kwa hivyo unataka kusema hakuna mtu mwingine ameshawahi kukureach out hata kukuongelesha kuhusu hata kukusaidia?
Hiyo siku yenye mmeongea hapo, lakini kuna wengine washanitumia tumia manguo, but hiyo siku ni hiyo raha fulani ndio alinitafuta venye mliingia hiyo live yenye unasema ulimpata kwa live yake.
Okay. Okay, ni sawa. Unajua sisi na Ivano watu ingiangi TikTok. Sisi tuna rely na content ya YouTube na sijui tutafanya aje ndio ili tuweze kufikisha ujumbe, kwa sababu tunapotengeneza video yako sijui ni caption ama ni nini, hazioni kama video zingine. Sijui shida inakuwa ni nini, haionwi kama video zingine, video zako hazioni. Unajua video ikionwa na watu 5,000 10,000 hapo unajua hapo hivyo kama umemention story yako, si unajua huwezi kosa watu 10, watu 6, 7 wenye wataweza kukutafuta, si unaelewa?
Naelewa.
Ya, sasa ndio tukasema juu tulikuwa tumewaambia wajaribu. Mimi niliambia Raha fulani na wasichana wenye walikuwa pale, walikuwa na maswali mengi, lakini nikawaambia for now siwezi nikawajibu hizo maswali mnauliza. Huyu ni msichana ako na shida na hakuna vile ambavyo mtaanza kuuliza maswali hapa saa hii. Ukitaka maswali umpigie simu atakuelezea. Saa hii ako na shida na anaomba usaidizi. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu bado nafikiria mambo yake. Mimi kama Jackson, mimi ni content creator. Mimi kazi yangu ni kuongelelea hizi story. Hata na kwa hii TikTok na pia hata kwa maisha yangu kuna watu wengi sana wako tu na shida kama hizi zako. Wengine pia marafiki wanakujanga na shida, wananiambia Jackson, kuna hii shida tusaidie. Unajua huwezi toroka. Lazima upeane hata kitu kidogo. Unajua hata kama hauna unapeana hata kitu kidogo. Si unaelewa?
Naelewa.
Ndio maana sisi kana Ivano tukasema juu ni Christmas tukupigie simu juu usikuwe labda hauna kitu kwa nyumba, hauna chochote, hauna hata kitu yoyote, hauna hata sabuni na tumenyamaza. Si tukasema before hii Christmas ishe, kwa sababu kila mtu anasema ako kwa Christmas mode, tukasema tukupigie simu na tukutumie ile yenye sisi tuko nayo sisi kama sisi, unaona, wakisikia na pia waone na pia tutume ukiona, so that at least hata waweze kuona wajue ya kwamba iko hivi na hivi. Najua kwa sababu umesema unajifungua, lazima tukue tuna update watu juu Mi sijui nitasema nini, unaona, sijui nitasema nini. I wish ningekuanga na ninaingia live TikTok, lakini mimi najua siingiangi live. Mimi napandanga tu kwa guest za watu, but nitajaribu juu chini kuongea na marafiki zangu wenye naingia kwa live zao, nitawaongelesha, nitawabembeleza, haitajalisha hata kama ni kujidhalilisha, nitakuwa najidhalilisha, lakini lazima tukuangalie to make sure uko safe na mtoto. Sawa mama? Yeah, so Ivano, ongea na nani, ongea na shangazi. Umtumie.
Shangazi.
Ivano, nakusikia.
So sisi tumesema at least tukutafutie leo, maybe unaweza kuwa hauna hata kitu ya Christmas, tuone vile tutakupanga. Sasa unataka tukuwekee kwa M-Pesa ama tukufanyie shopping ikuje ama tukufanyie sijui shopping ya manguo, unataka aje?
Saizi nimepata manguo, nimetumiwa na watu watatu.
Eh.
Labda niseme tu kama ni unaweza sema kwa M-Pesa ama pia tena mnaweza fanya tu shopping ikuje. Haina shida.
Oh, ulisema uko Turkana wapi?
Mali inaitwa Kakuma.
Oh. Kwa hivyo tukuwekee kwa M-Pesa kwa hiyo laini yako tu.
Kama mnaweza weka italeta jina ya Cecilia. Na pia kama mnaweza fanya shopping huko, sio kama shopping haina shida pia inaweza fika, itafika tu bado.
Wacha akutumie tu hii kwanza, ujipange. Tutajaribu tu, shopping itakuja tu baadaye, kwa sababu najua shopping kutuma, kufanya shopping na kutuma inahitaji tu domo, na saa hii hatuna do. So wacha tukutumie tu yenye tuko nayo, alafu tutajaribu tu kumobilize tu watu tuone kama wata come up na ka idea something kidogo, tuone kama tutamanage kukufanyia hizo vitu. For now kwanza wacha tujaribu kuangalia hali yako. So umesema nasikia hata kuna video umeweka kwa TikTok, sijui umeweka wapi, sijaiona. Nasikia hata uko umewachwa peke yako. Ni ukweli?
Hello?
Halo?
Nakusikia akiaje?
Nasikia hata kuna video umeweka kwa TikTok ati umewachwa peke yako huko hivyo, watu wameenda Christmas, uko tu peke yako kwa plot. Ni ukweli?
Niko peke yangu, huyu mwenye nakanga naye alipeleka watoto wake nyumbani.
Ni sawa, haina shida mama. Alafu si nimekupi, usi uko na namba yangu, usi umeona namba yangu hiyo ya 0721 inaisha na 73 mwisho.
Ha?
Hiyo namba yangu, namba yenye nikupigia nayo, si umeona inaisha na 73 mwisho, 0721 inaisha na 73 mwisho. Ya, hiyo namba utanitumia picha hapo hivyo. Ya, na hiyo area yenye huko ndio niweze hata nitatengeneza video tu ingine, na hiyo tu moja itaenda, moja itaenda, na ikienda najua utasaidika. Juu mimi najua kuna watu wengi sana huko hivyo wanaweza saidia. Ni vile sasa kuwa reach out ndio ngumu. Si unaelewa?
Naelewa.
Shangazi, umesikia vile Jackson amesema?
Ni sawa.
Hello, amesema atiaje?
Jackson, hebu rudia. Shangazi hajasikia.
Rudia venye nimemwambia, mwambie juu uko karibu hapo, muelezee.
Okay, Jackson anasema hivi. Unaona ile namba amekupigia nayo?
Ile ya 07 sijui 26.
Anasema kwa hiyo namba iko na WhatsApp, umtumie hiyo area yenye unakaa, hiyo uchukue video umtumie kwa WhatsApp yake. Shangazi,
Video ya Marina kama
umtumie kwa WhatsApp yake.
Yaani si ujumbe tu kidogo, ujumbe tu kidogo ya kuambia tu watu nimekutuma, like Jackson, nimeongea na Jackson, nimemtuma, tafadhali niko na shida tu, tafadhali awaelezee. Kwa ile story nitaelezea, niweke hiyo tu kama, ama Ivano pia aweke kama nini, kama inaitwangwa accountability. Unanielewa?
Jackson,
network yake inakatika.
shangazi anasema hakusikii. Ongea sasa, ongea sasa. Shangazi.
Nasema nimeelewa sasa hiyo video maybe nitamtumia asubuhi, huku ni giza. Nitamtumia kesho asubuhi kwa hiyo namba yenye alinipigia naye, nimeona iko na WhatsApp.
Anakuambia aje? Uchukue video ukisema mimi ni shangazi, Jackson, ambia fans wako wanisaidie, niko huku Turkana, niko mahali kunaitwa Kakuma, niko na hivi na hivi.
Nimeelewa, sawa. Hiyo ndo nitafanya kesho asubuhi.
Aya, sawa, si uwache tukutumia kakitu kadogo hapo uconfirm kama imeingia, si ndio?
Haina shida Kivana, nimeshukuru sana. Mungu awabariki tu.
Aya, kaa hapo ndio utuambie namba, sawa?
Sawa.
Aya, wacha ni ujue hiyo ni yangu na ya Jackson, sawa?
Haina shida, asanteni.
Sawa. Itakuja na coop, sawa?
Eh?
Itakuja na cooperative, sawa?
Atita?
Itakuja na jina ya cooperative.
Sawa, haina shida.
Usikate simu, sawa?
Siwezi kata.
Juu nataka uniambie kama imeingia ama haijaingia. Juu unajua huko kwenu kuna shida ya network.
Mali nimesimama na wasikie saa hii.
Aya, 07
57 40
Aya, ati 57?
40
Ama unaongea na Jackson?
47.
Jackson, hebu nyamaza, shangazi aniambie. 5740
404.
5740 404
0757
0757
404
404
797
797.
797.
Aya, 07 57 40 47 97.
Hivyo.
Sawa. Shangazi. Oh my God, kwani nimeenda wapi?
Unanisikia?
Hebu ngoja kidogo.
Sawa.
334. Hai. Jackson,
Yes.
au tume
Nini hiyo?
au mtumie.
Shida ni nini?
Haki leo hii simu imetusumbua Jackson.
Haya, wacha mimi nini? Wacha mimi nitume, si ndio?
Eh?
Wacha basi mimi nitume kama inakusumbua.
Ah, tuma ndio nikutumie.
Haya, sawa.
Kila kitu tunafanyanga sawa?
Haya.
Shangazi,
Nakusikia.
usijaribu kukata sawa?
Siwezi.
Haya, sawa, twende kazi. 07 0757
Ehe.
40 47 97.
Ni hiyo 97 mwisho.
Okay.
Cecilia Lawrence, si ndio?
Ni Cecilia Lawrence.
Yes.
Confirm message ukipata Cecilia.
Sawa.
Haya, sawa, ndio hiyo imeenda.
Imefika.
Ehe.
Oh.
Asante, nimepata.
Haya, Mungu akubariki.
Yeah. Sasa wewe ile kitu yenye iko ni kwamba unajua kidogo kidogo hujaza kibaba mami, kwa sababu sasa hivi tukisema unyamaze, unajua Wakenya ni wagumu sana na ni wazuri. Wacha nikwambie, Wakenya wanasaidianga, lakini ndio wakusaidie, hey, lazima tu yani si rahisi. Watu Kenya wasaidiangi watu, lakini wanasaidianga wakitaka, lakini ndio uwapushi wakusaidie, lazima ufanye kazi. So my dear, tutajaribu tu, tunajua hii shida itaisha na ndio utaemerge winner, sawa? Wenye wale, kuna watu wengi sana watakusaidia. Mi na believe watu watakusaidia kidogo kidogo tu. Sasa tuki hivi venye umepata hii kidogo tena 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 next week tena labda tena kidogo tena hii video labda najua by the time hii video itaenda nini, najua kutakosa wa Samaria wema wenye wanatusikiliza, wale mafans wetu wenye wanatusikilizanga. Najua please guys, kama kuna mtu ako hapa hivi na anatusikiliza na ni fans wetu, guys please, huyu ni shangazi na anateseka. Shangazi wa taifa anakuanga na account kwa TikTok, lakini hiyo account yake ya TikTok guys hawezi akaiaccess kwa sababu alisahau hata password. So alifunguanga ingine ya shangazi. Ile hii ya pili yenye nasikia umepost ukiwa inaitwa nani?
I am shangazi. I am shangazi.
Ya inajiita I am Shangazi, inajiita I am Shangazi. Hii sasa ndio account yenye alifungua, na alifungua na simu ya mtu. Aliomba mtu simu na akafungua nayo account kwa sababu hata yeye mwenyewe ananga simu. Simu yenye anatumia sasa ni kabambe. Unanielewa? Unaona? Ama ulipata simu shangazi?
Ndio, ona Ivano, mimi simsikii Jackson anakatika katika.
Muulize.
Anakuuliza kama ulipata simu.
Ha?
Jackson anakuuliza unatumia kabambe ama ulipata simu ya smartphone.
Nilipata simu. Huyu msichana mwenye amekaa naye alipata simu moja, alipata simu.
Oh, so wewe saa hii mtu anaweza kukuchat, saa hii mtu anaweza kukuchat kwa WhatsApp, si ndio?
Kwa WhatsApp utani text WhatsApp tu utanipata.
So please guys, saa zingine mkiona yuko online mjue ni bundles. Unajua kwa Kakuma huko Turkana na unaona guys maisha huko ni ngumu na ako kwa nini ni mjamzito guys. So tafadhali.
Ah?
Anasema aje, simsikie na katika katika.
Anajaribu kuelezea watu vile uko mahali ya kushiki network. Ona shangazi. Wacha sisi tutaendelea tuna kile kidogo ambacho tutakuwa tukipata tutakuwa tunakusort na Jackson, sawa?
Haina shida, asanteni sana Aki.
Hatuwezi kukuacha bure.
Sasa kesho nitafanya hiyo video ndio nitumie Jackson na nitume pia kwa hiyo namba yako.
Haya, haina shida basi. Na pia uweke ingine yako kwa TikTok ukumbushe watu tena, sawa?
Hakuna shida.
Haya ni
Kesho nikienda, unajua sasa hivi huku mahali tunakaa hakuna stima na simu yangu imeshika 15. Sasa kesho masaa 4 hivi nitakuwa nimetoa kwa charging.
Haya, sawa, bye.
Okay, asanteni, good night na Mungu awabariki.
Pia nawe.
Okay, sawa, bye.
Sawa Jackson, asante sana.
Ah, karibu.
Bye.
Jackson, ongea sasa vile ulikuwa unaambia watu.
Yes. Yeah, so guys, please, huyu ni shangazi. Na huyu shangazi guys, najua watu wengi mnamjua. Najua watu wengine mnaweza kuwa mnaona hii video for the first time, mnashindwa shangazi mgani huyu. Mmeweza kuona hapa kwa screen ni shangazi mgani, na kulingana pia kwa title, mkiangalia kwa title, kwa thumbnail, please angalia shangazi vizuri. Shangazi sio ati ni mgeni kwa TikTok.
Shangazi ashaikuwa Saudi Arabia, ashaikuwa rescued na Richard Dole. So please guys, alikuanga kwa shida na akaenda Kenya, na alipofika Kenya zile shida zenye alikuwa nazo Saudi Arabia zilikuwa ni kama zimemuishia, lakini sasa ni kama zilimpatia tu muda kidogo asettle, alafu zikarudi zikiwa zimebebana. So shangazi sasa hivi guys ako mjamzito, ako na anafaa kujifungua hii mwezi ikiwa inaisha ama ikiwa next month January ikiwa inaanza. Na huyu msichana guys, mwenye ambaye alikuwa amempromise atampenda atamuoa, alimkataanga baada ya kumpea ball. Na huyu msichana hakuna vile angeenda kwa sababu maisha ya huko kwao nyumbani ni shida, ni shida sana. Juu hata kibarua yenye alikuwa amepatanga hangeendelea kufanya kibarua kwa sababu ya nini? Kwa sababu alikuwa mjamzito. So aliamua kwenda huko Kakuma, na huyu msichana mkimwangalia vizuri asili yake anakaa kama Msomali. So inamaanisha mama yake labda ni Msomali na baba yake anatoka pande ya nini? Anatoka hii pande ya, alisema ni pande ya wapi? Ya, ni huku Nandi, hizi area za Nandi huku. So but sasa hivi tu alienda huko kwa kina mama yake huko, akidhani huko ndio mahali ambapo atasaidika vizuri. Alipofika huko hali ilikuwa ngumu. Hiyo sehemu iliweza kuvamiwa na El Nino. Mvua ile ilinyesha mwezi mmoja iliyopita, ile ya El Nino ilivamia sana hiyo area. So huyu msichana amepitia magumu sana, amepitia magumu sana, anateseka, hana nguo, hana chakula, hana chochote, maisha huko ni shida. Ndio maana akakujaga kwa akafunguanga account juu hata TikTok account yake wakati aliuza simu sababu ya shida, yani ameteseka mpaka alihave kuomba simu akafungua nayo TikTok, na akafungua TikTok kwa jina I am Shangazi. Mkienda pale kwa TikTok msearch I am Shangazi, mtaona kuna shangazi wa taifa, ni account ni yake yes, lakini sasa hivi kwa sababu sasa hivi hayuko settle kiakili, hawezi kumbuka pin vizuri na hawezi kumbuka vile anaweza reset hiyo pin. Na ndio maana akafungua nini, akafungua account nyingine. Unaona? Sasa hii account anajiita nayo I am Shangazi. Unaona, saa zingine unaweza tuma pale message, unaweza comment pale ukiexpect atakujibu, lakini akose kujibu udhani ya kwamba anakuignore. Hapana, ni simu ya kuomba. Na hata hii yenye anasema amepewa sijui na mwenzake yenye alikuwa nayo mzee atumia tumia, tujui kama pia ina function vizuri ama ifunction. Unaona, so please guys, tunamsaidia. Tumekuwa tukitengeneza video kumuhusu, lakini mmeweza kusikia kulingana na conversation, sio watu wengi ambao wanamsaidia, sio watu wengi ambao wanasikiza tu, lakini huwezi jua labda walikuwa na ngoja wapate do ndio waweze kumsaidia. Juu najua sahii maisha ni ngumu, na mtu kukua tu na pesa hapo hivyo tu yenye imekaa tu inangoja mtu apate shida umsaidie, najua ni ngumu. So hatujui kama kuna watu waliamua wakipata do watamuokolea, tujui. Mtuambie kwa comment section, mtuambie kama tunakosea ama tunafanya vizuri. Tusikuwe tunaleta hizi content kwa sababu saa zingine sisi ni watu wa content, lakini content bila kusaidia watu ni bure. Wanasemanga tufanye content tukisaidia. Tusikuwe tu tunaletea watu chai, watu wanasema kazi yenu ni kuongea tu maisha mambo za watu, na watu wako na shida na mwasaidii. Huwa tunasaidia, lakini pia leo tumeamua kusaidia cha ukweli. Unajua kuna ile kusaidia ya cha ukweli, unaona? Ndio hii sasa tumekuja kwenyu guys. Najua nyinyi watu wengi hamlipangi fungu la kumi, kwa sababu amnanga mahali mnaweza lipa fungu la kumi, hakuna mahali mnaweza hata mkatuma pesa hata kidogo ile ya Mungu kuweza kutakasa pesa zenyu na kuweza kutunza pesa zenyu. Ndio kwa maana hata unakuta saa zingine mnatuma pesa nyumbani, pesa zinafyonzwa ama pesa zinaenda zinatumika vibaya. Ukirudi nyumbani unakuta pesa zako ziliisha na umekaa nje miaka mingi. Please toa tu pesa kidogo, saidie huyu msichana kwa hiyo pesa yako. Hatusemi mingi, msaidie juu si sisi unasaidia, ni yeye unasaidia. Hii shida yako nayo siku moja itaisha, na Mungu atakukumbuka na hiyo kidogo. Hiyo kusimama unasimama na shangazi, siku moja nakuambia utaona matunda. Utaona matunda, na ile siku utapiga magoti utalilia Mungu. Mungu atakumbuka ile siku yenye uliokolea mtu akiwa kwa shida. Saa hii shangazi akipoteza huyu mtoto mwenye ako kwa tumbo, guys, tutajilaumu. Mumeona mazingira yenye shangazi anaishi. Shangazi anaishi kwa nyumba za shida. Huyu msichana anateseka, anapigwa na upepo na ako na mimba. Aishi maisha mazuri. Huyu msichana ni msichana ni mrembo sana. Huyu msichana ni mrembo. Huyu msichana akipata tu lishe bora. Huyu msichana mkienda kwa video zake, enda uangalie I am Shangazi. Huyu msichana ni mrembo.
Ajabu sana. Huyu msichana anaweza kukuzalia mtoto my friend, mpaka hata ushangae. Huyu msichana ni msichana anaweza kuzalia mtoto guys. Lakini kwa sababu ya wale wanaume ambao ni wanaume ambao walizaliwa na roho ya kuharibia watoto wa watu maisha. Alipatana na mwanaume mwenye alimtekea advantage, akampa ujauzito na akamkataa. Badala angekaa na huyu msichana akae na yeye. Huyu msichana alikuwa dream yake ilikuwa, huyu msichana alikuwa dream yake ilikuwa ni akuwe a model. Unaona? Ilikuwa ni akuwe hata kama hawa kina Huda, manake ako na potential. Nywele yake ukiangalia ni kama ya Mwarabu. Hii nywele yake ni ya kioria oria, si nywele ya kawaida. Na Kiswahili ya huyu msichana ni ya ukweli. So please guys, msaidie ukwange, usemange ushawahi saidia msichana. Siku moja utakuja kumuona kwa mtandao akirembeka, utasema huyu msichana mahali ametoka tulimsaidianga ndio akafika mahali hapo. Please be among those people wenye mnasikiza hii video. Guys, please comment pale kwa comment section. Hata kama hujai comment kwa video zetu, comment kwa hii tu, tuambie tu please Jackson, we want to help. Na mimi nitawasomea namba ya shangazi guys. Mnaweza mpigia nyinyi wenyewe muongee kama wanawake ama kama wanaume. Na hiyo namba ya shangazi nitawasomea. Ya, acha tu niwasomee hiyo namba ndio pia juu mimi sitaki hata mtu anitumie do yake, mimi sitaki hata mtu anitumie do yake, lakini kama unataka kunitafuta unitumie do yake, nimtumie. Juu mimi ukinitumia mimi lazima nikitengeneza video nitasema ndani. Kwa sababu mimi sitakangi story na do za watu.
So guys,
07
namba yake
soma wapatie, wasomee tu. Ukiendelea.
0757404797. Aya, 0757404797. Namba ya shangazi narudia 0757404797. Hiyo ndio namba yake ya M-Pesa yenye anatumia. Na ile kitu yenye naweza waambia guys, leo mtaniona maybe mimi am in a better position, kesho nitahitaji usaidizi wenu. So what am I trying to say? You never know about your tomorrow. You never know what God will put you, whichever situation God will put you. So guys, ukiona mtu akihitaji usaidizi, don't judge her with her past. Forget about her past. Msaidie if you can. And if you gonna just say, oh, alikuwa anafanya nini, please just shut up and say it kwa your heart. Lakini usishinde kutangaza tena ukisema vile alikuwa anafanya, hapana. Tusaidie shangazi, sasa hivi anatuhitaji. Unajua saa zingine mi nasemanga maybe mtu anaweza fanya kitu kama nini, kama ajui kama maybe in future hiyo kitu itakuja kumramba. So we learn from mistake. Pia mimi nililearn a lot from shangazi. Shangazi ametesekea Saudi Arabia guys, ile mateso ya ukweli. 2 years, na alikuwa amepelekwa na kazini yake huko. 2 years amekaa Saudi Arabia, ametesekea huko, amerudi Kenya na zero savings. After kufika Kenya ndio huyo amefanyiwa hivyo vile amefanyiwa, ndio huyo sasa. Na we are not giving up on her ati juu alikuwa anatusi watu, juu alikuwa anafanya nini. Ah ah. Kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Na hakuna maybe hata hiyo alikuwa anatusi watu ndio breakthrough yake ikame through. So guys, let us not judge her, tumsaidie if we are in a position. Namba yake sijui kama Jackson utairudia tena.
Yes, namba yake kama vile Ivano ameweza kusema ni 0757 40 47 97. Nitarudia tena 0757 40 47 97. Please, italeta Cecilia Lawrence. So guys, please, italeta Cecilia Lawrence. Mtu asishangae ati oh, mbona ileti Shangazi wa Taifa? Pana. Shangazi wa Taifa hizo ni jina za TikTok tu za usanii, unaona. Na kwa wale watu ambao mnashangaa shangazi ni nani, sijaisikia shangazi ni nani.
Kitambo Shangazi alikuwa ana jina ingine yenye sasa alijulikananga nayo. Wakati alifika Kenya ndio sasa alichangingi hiyo jina, ama akikaribia kuenda Kenya ndio alichangingi jina account, kwa sababu alitrend sana na jina yenye alikuwa anatumianga zamani yenye watu wanamjua alikuwa anajiita Matako ya Taifa, lakini alichangingi hiyo jina na akajiita Shangazi wa Taifa. Unaona? So ukisearch kwa TikTok hizo jina mbili zitaleta tu sura yake. Unaona? Although watu siku hizi nimeona watu wengi siku hizi wamekuja na hizo majina. So siku hizi unajua watu wakishajua mtu account imepotea, watu wanakujanga. Hata Ivano TV anakuanga pia hata na The Ivano kwa Telegram, lakini watu pia kuna wengine wamejifanya vichwa ngumu, wameenda wamefungua The Ivano TV. Sasa watu tu unajua tu Wakenya wakiona mtu anapata views ama anapata followers sana, badala watumie nyota zao ama watumie ujasiri wao kutafuta nazo followers, wanaendanga wana create the same same name wakijifanya huyo mtu, ndio ili hao watu wenye wako huku wa shift wakuje huku. Hivyo ndio ilifanyikia Shangazi, na ndio kwa maana sasa hivi tukiingia kwa mtandao kuna shangazi wengi, lakini shangazi mwenyewe mtaona tu pale ni akaunti mbili. Shangazi wa Taifa, msichana mweupe mzuri kabisa, msichana mwenye amebarikiwa na Mungu kwa urembo. Alafu sasa huyu shangazi mwingine mwenye sasa ni wa shida mingi, shangazi wa shida mingi ambaye anajiita I am Shangazi. Hizo akaunti mbili ni zake. So please, thank you so much guys. Ivano, malizia ili tuweze kupumzika.
Yeah, so guys, again, ningetaka kuelezea kitu. Maybe kuna watu watakuja kuanza kutupea mashida zao after tumemaliza hii show, wakituambia tuchangie, sijui mamake amekufa, babake, sijui mtoto wake. Guys, in our platforms hatujawahi changia mtu na sisi hatuchangangi. Ni vile tu shangazi amelia sana, amelia sana, tukaona hakuna mtu anamsaidia, tukaona tu sisi hata hatujamchangishia. Sisi tumekuja tu tukanini, tukamuongelelea, tukamtumia ile kitu yenye tulikuwa nayo mimi na Jackson. Vile unajua saa zingine tuna huwa, yes, mimi na Jackson huwa tunachangia watu wengi sana, but we don't involve others. Like Jackson anaweza toa hata kama ni 5,000, mimi 5,000, tunatumia mtu, but we don't, hatujawahi leta hapa. Lakini tumesema tulete hapa juu huko Kakuma hakuna internet na lazima tuhakikishe zimeingia ama hazijaingia, zimeingia kwa hiyo namba ama zimeingia kwa wrong number, ndio tuone vile tutafanya. So guys, sisi hatujawahi changia na hatuchangishangi. Maybe ukuje utuambie story yako, ama maybe ukuje tufanye show na wewe uelezee watu mashida zako, lakini kwa kuchanga hatuchangangi, lakini sio kwa ubaya yani, juu unaona watu wamekuwa wakora sijui nini. Hizi platform unaelewa tu vile kunaenda, watu wamekoniwa sana, na hiyo ndio kitu yenye huwa tuna avoid, na si eti tuko na pesa, hapana, we just like sharing with others. Hata tunakuanga na giveaway na hatujawahi leta hapa kwa nini tukasema oh, tumetumia nani 20,000, tumenunulia huyo wheelchair, tumemlipia huyo bill, hatujawahi. Lakini hizo ni vitu tunafanyanga wapi? Chini ya maji, according to how God has blessed us. Especially mimi vile nilikuwa Saudi Arabia, Jackson alikuwa anakuja ananiambia, Ivano, unajua kuna hivi na hivi, lakini tulikuwa na mtu wa ground mwenye alikuwa Kenya, alikuwa anatufanyia hizo ma research investigation, anatuambia ni ukweli ama ni urongo, mwenye tulikuwa tunamtumanga maybe kama kuna kitu imehappen. So thank you so much for watching unto this far. We don't take your support for granted. And guys, leo ilikuwa Merry Christmas. Tulikuwa tumekaa chini nikiwa na Jackson tukasema tufanyie shangazi 1 2 3. So tulitaka kufanya shopping, lakini Jackson akaniambia shopping sio poa, maybe shangazi kuna zile vitu zenye anataka kununua na hana pesa na hawezi kuja kwa social media kuitisha. Akaniambia tufanye hivi, tumtumie tu M-Pesa, tusimtumie. So sisi tumetimiza hiyo nini yetu, na thank you so much. Kama sio nyinyi hatungekuwa na uwezo wa kutimiza hiyo ahadi yetu. So we don't take your support for granted. Kindly continue subscribing, share widely, comment, and Don't forget to turn on the notification bell so that each time we upload a new video, you will be notified. Bye bye for now, guys.
Bye bye.